Mheshimiwa Spika, baadhi ya bidhaa za vyakula zinazochangia kupungua kwa mfumuko wa bei ni pamoja na mtama kwa asilimia 9.3, viazi mviringo asilimia 6.9, unga wa mtama asilimia 5.5, ndizi za kupika kwa asilimia 4.2, unga wa muhogo asilimia 2.2 na mboga mboga vile vile kwa asilimia 1.7. Mheshimiwa Spika, napenda kuhakikishia waheshimiwa wabunge na wananchi wote nchini kuwa serikali itaendelea kusimamia kwa karibu viashiria vya uchumi jumla ili kuwezesha hali bora ya maisha ya wananchi walio wengi hasa wa vijijini. Uboreshaji wa miundombinu, ujenzi wa reli standard gauge. Mheshimiwa Spika, serikali imeanza utekelezaji wa ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha standard gauge itakayokuwa na urefu wa kilomita 1219. Katika awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli hiyo, mkataba wa ujenzi wa reli kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro yenye urefu wa kilomita 205 na kilomita 95 za njia za kupishana ulishasainiwa tarehe 3 Februari mwaka huu 2017 na ujenzi ulizinduliwa tarehe 12 Aprili mwaka 2017. Mkandarasi anayejenga reli hii ni kampuni ya Yapi Merkezi ya Uturuki yenye ubia na kampuni ya Mota-Engil Africa ya Ureno kwa gharama shilingi trilioni 2.73. Mradi huu unatarajiwa kukamilika mwezi Agosti mwaka 2019. Aidha, kwa awamu ya pili ya ujenzi wa reli hiyo kwa kipande cha kutoka Morogoro mpaka Makutopora Dodoma yenye urefu wa kilomita 442 pamoja na njia za kupishana, mkataba wa ujenzi ulisainiwa tarehe 29 Septemba 2017 na mkandarasi ambaye anajenga pia ni yule yule wa Yapi Merkezi. Ameanza maandalizi ya kazi na mradi huu unatarajiwa kukamilika ifikapo Septemba mwaka 2020 kwa gharama ya shilingi trilioni 4.29. Mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda Hoima mpaka Tanga. Mheshimiwa Spika, serikali imeanza utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi la Afrika Mashariki kutoka Kabale Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania. Napenda kukujulisha kuwa maandalizi ya utekelezaji wa mradi huu yanaendelea vizuri, ambapo hatua iliyofikiwa kwa sasa ni uwekaji wa jiwe la msingi ili kuanza rasmi ujenzi wa bomba. Uwekaji wa jiwe rasmi la msingi upande wa Tanzania ulishafanyika tarehe 5 Agosti 2017 katika eneo la Chongoleani lililopo katika wilaya ya Tanga, mkoa wa Tanga, na tarehe 11 Novemba 2017 katika eneo la Hoima kwa upande wa Uganda tayari lishawekwa jiwe la msingi. Mheshimiwa Spika, matokeo chanya kutokana na utekelezaji wa mradi huu yatakuwa ni pamoja na kuzalisha ajira za muda mfupi na za muda mrefu wakati wa ujenzi na katika kipindi chote cha uendeshaji. Ajira za moja kwa moja zinatarajiwa kuwa takriban 10,000 katika kipindi cha ujenzi wa takriban katika kipindi cha ujenzi na takriban 1,000 katika kipindi cha uendeshaji. Mradi huu utahusisha mikoa 8 ya Kagera, Geita, Shinyanga, Tabora, Singida, Dodoma, Manyara, Tanga na wilaya 24 pamoja na vijiji 134 za mikoa hiyo niliyoitaja. Manufaa mengine ni pamoja na kuongeza kiwango cha biashara kati ya Tanzania na Uganda, kufunguka kwa biashara kwa ukanda wa kaskazini, Northern Corridor, kuchochea shughuli za utafutaji wa mafuta hususan katika ziwa la Eyasi na ziwa Tanganyika, na kuongeza matumizi ya bandari ya Tanga, hivyo kuongeza mapato katika bandari hiyo ya takriban dola za Marekani milioni 200 kwa kipindi cha miaka mitatu ya ujenzi. Mheshimiwa Spika, gharama za ujenzi wa mradi zinakadiriwa kuwa jumla ya dola za Marekani bilioni 3.5 sawa na takriban shilingi trilioni 8.09, na utekelezaji wa mradi utachukua muda wa takriban miaka mitatu hadi kuanza kusafirisha mafuta. Mradi huu ulianza rasmi tarehe 12 Oktoba 2015 kwa kusainiwa kwa mkataba wa makubaliano ya awali kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Uganda. Kampuni zinazotekeleza mradi huu ni Total kutoka Ufaransa, CNOOC kutoka nchini China na Tullow kutoka nchini Uingereza, na mradi unatarajiwa kukamilika mwaka 2020. Uboreshaji wa bandari. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuziboresha bandari zetu nchini ikiwemo bandari ya Dar es Salaam, Tanga, Bagamoyo na Mtwara ili kuziongezea ufanisi wa zaidi wa kuhudumia mizigo. Uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam utasaidia kuongeza usafirishaji wa mizigo kwenda nchi za jirani ambazo hazina bandari. Uboreshaji wa bandari ya Tanga utasaidia kuhudumia mradi wa mafuta wa bomba la mafuta uliendalo Uganda pamoja na usafirishaji wa mizigo kwenda nchi jirani. Kwa upande wa bandari ya Mtwara, uboreshaji wake utasaidia huduma za usafirishaji wa gesi, chuma, makaa ya mawe na madini ya viwandani. Mradi wa bandari ya Bagamoyo upo kwenye mpango wa Special Economic Zone inayojengwa kwa ubia kati ya China na Oman. Hifadhi ya mazingira. Mheshimiwa Spika, naomba uniruhusu nitumie fursa hii kuzungumzia kuhusu suala la uhifadhi wa mazingira ambalo ni muhimu. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya tano imeandaa mikakati mbalimbali ya kudhibiti na kukabiliana na changamoto ya uharibifu wa mazingira, hususan uharibifu wa vyanzo vya maji, matumizi yasiyoendelevu ya ardhi, misitu na bayoanuai nyingine. Mikakati hiyo ambayo inatekelezwa kwa sekta zote ni pamoja na mkakati wa taifa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, mkakati wa taifa wa hatua za haraka wa kuhifadhi mazingira ya pwani, bahari, mito na mabwawa. Mikakati mingine ni mkakati wa taifa wa kupanda na kutunza miti, mkakati na mpango kazi wa taifa wa hifadhi ya bayoanuai na programu ya taifa ya kukabiliana na kuenea kwa hali ya ujangwa na ukame nchini. Mheshimiwa Spika, ili kuhakikisha kwamba mikakati ya hifadhi ya mazingira inatekelezwa kwa ufanisi na tija, serikali imeweka utaratibu maalum wa ushirikishwaji wa wananchi wenyewe na mamlaka ya serikali za mitaa katika uhifadhi wa mazingira, hasa kuhusu utunzaji wa vyanzo vya maji, uhifadhi wa maeneo ya pwani na fukwe na upunguzaji wa gesi joto pamoja na usimamizi wa uhifadhi endelevu wa maliasili zikiwemo rasilimali za misitu, wanyamapori, viumbe wa majini na banuai zilizopo nchi kavu na baharini. Hizo ndiyo jitihada za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Spika, kutokana na utekelezaji makini wa sera, sheria na mikakati endelevu ya kuhifadhi wa mazingira, serikali ya awamu ya tano katika kipindi hiki kifupi imefanikiwa mambo yafuatayo. La kwanza, serikali imeongeza hamasa na ushirikishaji mkubwa wa wananchi katika suala la uhifadhi, ikiwa ni pamoja na usafi, utunzaji wa uhifadhi wa mazingira katika maeneo yote ikiwemo makazi yao. Hatua hiyo imetokana na ushiriki mkubwa wa viongozi wa kitaifa, mikoa, watendaji wa kata, waheshimiwa wabunge pia mmeshiriki kikamilifu na ngazi zote katika kushiriki shughuli za usafi na uhifadhi wa mazingira. Lakini mbili, Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira ambalo lipo chini ya ofisi ya Makamu wa Rais limekubaliwa kuwa taasisi muhimu duniani ya kusimamia shughuli za mfuko wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, Adaptation Fund. Pamoja na mambo mengine, hatua hiyo imewezesha pia kupatikana kwa rasilimali fedha zaidi ya dola za Kimarekani milioni 100 kutoka mfuko wa dunia wa mabadiliko ya tabia nchi kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa kutoa maji kutoka Ziwa Victoria na kuyapeleka katika mkoa wa Simiyu. Tatu, kikosi kazi maalum kilichoundwa na serikali kimekamilisha kazi ya kuandaa mapendekezo ya mkakati wa hatua za haraka na hatua za muda mrefu za kuondoa ikolojia ya kulinda ikolojia ya bonde la mto Ruaha Mkuu ili kuhakikisha kwamba maji yanatiririka mwaka mzima kwenye mabwawa ya uzalishaji umeme ya Kidatu na Mtera na kwenye hifadhi ya taifa ya Ruaha. Lakini nne, ili kuimarisha ukaguzi wa masuala ya hifadhi ya mazingira nchini, serikali imeongeza idadi ya wakaguzi wa mazingira, environmental inspectors, kutoka 62 hadi 512 kwa mwaka huu 2017. Aidha, serikali imefanya ukaguzi wa viwanda 380 nchini kwa lengo la kufanya tathmini za mazingira pamoja na kutoa elimu na uelewa kuhusu uendeshaji endelevu wa viwanda kwa kuzingatia utunzaji bora wa mazingira. Vile vile, serikali imetoa vyeti vya mazingira 1500 kwa wawekezaji kwa ajili ya kuhakikisha uwekezaji unakuwa endelevu. Lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Mapinduzi Zanzibar imefanikiwa kufungua vituo viwili vilivyoko eneo la Rasi Mkumbuu huko Pemba na Mafia mkoani Pwani, huko Pemba na Mafia, kwa lengo la kuwajengea uwezo wataalamu wa maeneo husika kuhusu taarifa za ekolojia ya mawimbi, ukusanyaji wa taarifa za uchafuzi wa mazingira ya maeneo ya pwani ya mmomonyoko wa ufukwe. Lakini pia ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na ofisi ya kisekta imefanikiwa kuongeza usahihi wa taarifa za utabiri wa hali ya hewa. Tumefunga mitambo ya AWS 36, jambo ambalo limesaidia sana kufanya utabiri sasa hivi kuwa sahihi kwa asilimia 82 mpaka asilimia 90. Na katika Afrika vituo vya namna hii viko katika nchi mbili tu, Tanzania hapa kwetu na Ethiopia. Mheshimiwa Spika, mafanikio haya yametokana na uongozi thabiti wa serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameonyesha uongozi mahiri uliotukuka Na wa kupigiwa mfano katika bara la Afrika na duniani kote, hasa kwa kuwa amedhihirisha kuwa ana dira, maono na kwamba anapenda Watanzania waweze kupata maendeleo endelevu na kuishi katika mazingira bora na utulivu. Aidha, napenda kutumia fursa hii kumpongeza sana vile vile Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake mahiri wa kumsaidia Mheshimiwa Rais, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba usimamizi makini wa masuala ya hifadhi ya mazingira unakuwa endelevu. Sekta ya kilimo, mwelekeo wa upatikanaji wa mvua na msimu wa mvua za vuli. Mheshimiwa Spika, msimu wa mvua za vuli ulianzia mwezi Oktoba 2017 na sasa unaendelea hadi Disemba na ni mahususi kwa maeneo yanayopata misimu miwili ya mvua kwa mwaka: ukanda wa Ziwa Victoria, nyanda za juu kaskazini mashariki, pwani ya kaskazini na maeneo ya kaskazini mwa mkoa wa Kigoma. Mheshimiwa Spika, katika msimu huu mvua zinatarajiwa kuwa za wastani katika maeneo mengi ya mikoa ya Kagera, Mara, Mwanza, Geita, Simiyu, Shinyanga, Dar es Salaam, Tanga, Pwani, Kilimanjaro, Arusha na Manyara, pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro. Napenda kutoa wito kwa wakulima wa maeneo haya watumie vizuri mvua hizi kulima maeneo mazao yanayoendana na msimu huu. Mheshimiwa Spika, serikali imechukua hatua mbalimbali kuimarisha sekta ya kilimo ikiwa ni pamoja na kuratibu kilimo, maandalizi yake, upatikanaji wa pembejeo kwa maana ya mbegu na madawa, kuimarisha ushirika, masoko yake na kuimarisha bodi za mazao pale palipo na bodi. Vile vile serikali imekuwa ikitoa matamko ya kuwahimiza maafisa ugani, maafisa kilimo na maafisa ushirika kwa pamoja wasimamie kilimo cha mazao ya chakula na biashara kwenye maeneo yao. Aidha, maafisa kilimo wamekuwa wakihimizwa kutoa elimu ya ugani na kuhimiza matumizi ya pembejeo zenye ubora. Vile vile serikali imekuwa ikitenga fedha za kuimarisha vituo vya utafiti vya kilimo kama vile kituo cha Naliendele, Kilosa, Kiluguru na Uyole. Pia serikali imeondoa tozo mbalimbali zisizokuwa na tija kwenye mazao ya biashara na ya chakula. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na malalamiko ya wakulima juu ya tatizo la masoko ya mazao ya tumbaku na mbaazi. Serikali imeendelea kutafuta masoko ya mazao hayo kwa mazungumzo na wafanyabiashara, na kwa sasa swala mbaazi bado tunawasiliana na serikali ya India ili iweze kukubali kununua mbaazi zote nchini. Mazungumzo haya yatakapokamilika tutatoa taarifa. Lakini pia tumefanikiwa kuyapata makampuni mawili TLTC na Alliance One ambayo sasa yako tayari kununua tumbaku yote iliyobaki. Na makampuni haya yataanza kununua tumbaku siku ya Jumanne wiki ijayo. Kwa sasa wanaendelea na kazi ya kuratibu vituo, kupanga madaraja ya tumbaku hiyo na bei mpaka Jumatatu ili Jumanne waweze kuziuza. Sekta ya elimu, hali ya matokeo ya darasa la 7 mwaka 2017. Mheshimiwa Spika, mwaka huu tulikuwa na watahiniwa wa elimu ya msingi 916,885 waliosajiliwa kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi. Kati ya watahiniwa hao 909,950 sawa na asilimia 99.24 ya waliosajiliwa walifanya mitihani. Watahiniwa 6,935 sawa na asilimia 0.76 ya wote waliosajiliwa hawakufanya mtihani kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo utoro na ugonjwa. Taarifa ya matokeo ya mtihani huo yanaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 662,035 kati ya 909,950 walifaulu mtihani huo sawa na asilimia 72.76 ikilinganishwa na asilimia 70.36 ya mwaka 2016 walikuwa wamefaulu. Hivyo kuna ongezeko la ufaulu wa asilimia 2.4. Jitihada zinaendelea. Mheshimiwa Spika, takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa ufaulu katika masomo ya Kiswahili, English language na hisabati umepanda kwa asilimia kati ya 4.25 hadi 10.05 ikilinganishwa na mwaka 2016. Napenda kutumia fursa hii kwanza kuwapongeza sana walimu wote nchini kwa kazi mzuri, na pili kuwahimiza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na watendaji wote wa sekta ya elimu wasimamie kikamilifu maendeleo ya taaluma katika maeneo yao ili ufaulu uweze kuongezeka. Pia nawapongeza wanafunzi waliofaulu kwenye mitihani yao ili waendelee na masomo kwenye ngazi ya sekondari. Uboreshaji wa mazingira ya kufundisha na kujifunzia. Mheshimiwa Spika, Serikali imeendelea na uboreshaji wa miundombinu ya shule kwa lengo la kuimarisha mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Mkakati wa kuimarisha miundombinu hii imejumuisha ujenzi, upanuzi na ukarabati wa shule za serikali zilizojengwa na wananchi maarufu kama shule za kata. Katika miaka ya miwili hii ya awamu ya tano ya serikali ya awamu ya tano, ujenzi umefanyika kwa madarasa, vyoo, mabweni, mabwalo, ofisi za walimu, nyumba za walimu pia, uzio wa shule, visima, maktaba na maabara katika shule mbalimbali za umma zenye mahitaji makubwa, pamoja na ukarabati wa miundombinu mingine chakavu katika shule hizo. Napenda kutumia nafasi hii kipekee kuipongeza Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kusimamia ukarabati wa miundombinu chakavu kwenye shule kongwe ili kuziwezesha kutumika zaidi. Pia niwapongeza viongozi wote wa mikoa, halmashauri za wilaya kwa usimamizi thabiti wa mpango wa elimu kwenye maeneo walimo. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba miundombinu hii inatumika vizuri na kwa muda mrefu. Maboresho katika vyuo vya elimu ya juu. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, serikali imekamilisha ujenzi wa mabweni mapya 20 kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mabweni hayo yenye uwezo wa kulaza wanafunzi 3840 yalishazinduliwa tarehe 15 Aprili na Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Ujenzi wa maktaba inayoweza kuchukua wanafunzi 2500 kwa wakati mmoja unaendelea kujengwa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Serikali inakamilisha ujenzi wa jengo la mihadhara katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa. Jengo hili litakapokamilika litakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 1200 kwa mkupuo. Vile vile serikali imekamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi wa majengo ya taasisi za sayansi za bahari kijiji cha Buyu Zanzibar. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea na juhudi za kuongeza wanafunzi wa fani ya udaktari kwa kukamilisha ujenzi wa majengo ya hospitali ya kufundishia ya Mloganzila iliyo chini ya Chuo Kikuu cha Afya ya Sayansi Shirikishi Muhimbili, ambayo itazinduliwa rasmi tarehe 22 mwezi huu wa Novemba 2017 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Aidha, ujenzi wa mabweni, madarasa, vyumba vya mihadhara, maabara, maktaba na ofisi za walimu katika kampasi hii umeanza na utakamilika ndani ya miezi 18. Mheshimiwa Spika, kupitia kuimarika kwa mahusiano yetu ya kidiplomasia kati ya mwaka 2017 na mwaka 2017-18, serikali imeratibu upatikanaji wa wanafunzi wa Kitanzania wanaofadhiliwa kusoma nchi za nje, hususani nchini China tunao wanafunzi 86, Uingereza tunao wanafunzi 17, Misri tunao wanafunzi 4, Korea tunao wanafunzi 3, Urusi tunao wanafunzi 13 na Thailand tunao 2, ambapo baadhi ya wanufaika ni waadhiri wa vyuo vikuu na taasisi nyingine za elimu ya juu nchini. Katika mwaka 2017-18 serikali imepanga kusomesha waadhiri 100 katika ngazi za shahada za uzamili na uzamivu ili kukabiliana na upungufu wa wahadhiri. Mwezi Septemba mwaka 2017 serikali ishatia saini makubaliano ya nchi ya Hungary ambapo itakuwa inatoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi 30 kwa kipindi cha miaka mitatu kuanzia mwaka wa fedha 2018-2019. Maboresho ya vyuo vya ualimu nchini. Mheshimiwa Spika, ni muhimu ili tukalisema kwamba serikali imeendelea kujenga na kukarabati vyuo vya ualimu vya Kitangali, Ndala, Mpuguso na Shinyanga kwa thamani ya shilingi bilioni 36.47. Mradi huu utatekelezwa kwa miaka mitatu kutoka mwaka wa fedha 2016-17 mpaka 2018-2019 na unalenga kuongeza fursa za wanafunzi wenye sifa ya kupata nafasi ya kujiunga na elimu ya ualimu. Ujenzi wa ukarabati huu utasaidia kuongeza udahili katika vyuo vya ualimu vya serikali kutoka wanavyuo 20,535 mwaka 2017 hadi kufikia wanavyuo 23,835 kufikia mwaka 2019, ikiwa ni ongezeko la wanafunzi 3,300. Mheshimiwa Spika, serikali pia imefanya ukarabati mkubwa sana wa miundombinu ya kufundishia na kujifunzia pamoja na mabweni katika vyuo 10 vya ualimu ambavyo ni Morogoro, Mpwapwa, Butimba, Kasulu, Songea, Tukuyu, Marangu, Kleruu, Korogwe na Tabora. Ukarabati huu unawezesha wanachuo 5920 waliokuwa wanasoma shahada maalum ya sayansi, hisabati na tehama katika Chuo Kikuu cha Dodoma kuhamishiwa katika vyuo hivyo. Ukarabati wa vyuo hivi uligharimu jumla shilingi bilioni 11.9.
Mheshimiwa Spika, serikali imeanza maandalizi ya awamu ya pili ya ukarabati wa vyuo 7 vya ualimu vile vile vya serikali. Vyuo hivi ni Tandala Nachingwea, Tarime, Kinampanda, Mandaka, Patandi na Ilonga. Aidha, vyuo vya ualimu vya Murutunguru, Kabanga na Muhonda vitajengwa upya kufuatia taarifa ya wahandisi kubaini kuwa vyuo hivyo havifai kukarabatiwa kutokana na uchakavu wake wa majengo yake. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya tano katika kipindi cha miaka miwili imetoa mafunzo kwa wakufunzi 249 wa masomo ya sayansi na hisabati ili waweze kufundisha masomo hayo kwa kutumia TEHAMA. Imenunua na kusambaza kompyuta 370, kompyuta mpakato 20 na projekta 27 kwa vyuo vya ualimu 12 ambavyo ni Morogoro, Mpwapwa, Tabora, Mtwara Kawaida, Monduli, Butimba, Kleruu, Kasulu, Songea, Marangu, Korogwe na Tukuyu. Sambamba na hatua hiyo, serikali kupitia mradi wa ualimu itanunua vitabu vya kuimarisha maktaba, kuimarisha maabara za TEHAMA, kuimarisha ufundishaji wa masomo ya sayansi na hisabati, kuimarisha ufundishaji wa walimu wa elimu ya awali na kupitia mitaala ya elimu ualimu, ili kuendelea kuandaa walimu wetu na hasa kwa mahitaji ya sasa. Lengo la hatua hizi ni kuimarisha vyuo vya ualimu tulivyo navyo ili viweze kufundisha walimu wengi zaidi ili kuondoa tatizo la walimu nchini. Sekta ya afya. Hatua zilizofanikiwa kuhakikisha Watanzania wote wananufaika na bima afya. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia mfuko wa taifa wa bima afya imeendelea kutekeleza mikakati ya kuhakikisha kuwa wigo wa wanufaika wa bima afya nchini inaongezeka. Hadi kufikia Septemba 2017, mfuko wa taifa wa bima afya NHIF ulikuwa unahudumia wanufaika milioni 3,346,631, sawa na asilimia 7 ya Watanzania wote. Aidha, mfuko wa afya ya jamii CHF ulikuwa na wanufaika 11,779,338, sawa na asilimia 24 ya Watanzania wote. Wananchi wanaonufaika na mpango wa bima afya nchini chini ya NHIF na CHF wamefikia milioni 15,125,969, sawa na asilimia 31 ya Watanzania wote ikilinganishwa na asilimia 20 iliyokuwa mwaka 2014-15. Mheshimiwa Spika, mafanikio haya yanatokana na kuruhusu makundi mengi kujiunga na mifuko hiyo, wakiwemo wajasiriamali, vikundi vya vikoba, sakosi, wavuvi, waendesha bodaboda, watoto chini ya miaka 18, wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu na kadhalika. Serikali itaendelea kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kujiunga na bima hiyo ili waweze kupata huduma za afya. Mheshimiwa Spika, serikali pia kupitia mfuko wa taifa wa bima afya imeendelea kutekeleza mpango wa NHIF CHF kwa wanawake wajawazito na watoto kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Ujerumani, na mpango huu una lengo la kupunguza vifo vya kina mama na watoto ili kwenda sambamba na utekelezaji wa malengo ya kimataifa ya maendeleo endelevu. Kwa kipindi cha Julai hadi Septemba 2017, wanawake 71,102 katika mikoa ya Mbeya, Tanga, Lindi, Mtwara na Songwe wamehudumiwa. Lengo ni kuwafikia wanawake 180,000 na hivyo kufanya jumla ya wanawake 905,938 kunufaika na mpango huo. Mheshimiwa Spika, anatoa wito kwa viongozi wa Wizara ya Afya, mkoa, halmashauri na waheshimiwa wabunge wenzangu katika kuhamasisha wananchi kujiunga na mfuko wa bima afya NHIF na CHF katika majimbo yetu. Hali ya upatikanaji wa dawa nchini. Mheshimiwa Spika, hali ya upatikanaji wa dawa nchini kwa sasa imeendelea kuimarika vizuri kupitia bohari ya dawa MSD na vituo vyote kutolea huduma za afya. Hadi kufika Oktoba 2017, serikali imetoa shilingi bilioni 53 kwa ajili ya ununuzi wa dawa. Hii iliwezesha upatikanaji wa dawa muhimu katika bohari kufikia asilimia 80. Aidha, taarifa zilizokusanywa kutoka halmashauri mbalimbali nchini zinaonyesha kuwa dawa muhimu zinapatikana kwa wastani wa asilimia 91.4. Dawa hizi ni pamoja na za kutibu malaria, TB, maambukizi ya bakteria, dawa za kupunguza makali ya ukimwi na dawa za uzazi salama. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa upatikanaji wa dawa kwa ajili ya watu wanaoishi na VVU, napenda kulifahamisha bunge lako tukufu kwamba kwa mara ya kwanza mfuko wa udhamini wa kudhibiti ukimwi umetoa shilingi milioni 660 kwa ajili ya kununua dawa za Septrin ambazo hutumika kutibu na kuzuia magonjwa nyemelezi kwa watu waishio na vituo vya virusi vya ukimwi.
Aidha, kiasi cha shilingi milioni 200 kimetolewa kwa mkoa wa Manyara kuchangia ujenzi wa kituo cha afya Mererani katika halmashauri ya wilaya ya Simanjiro, ambacho licha ya kutoa huduma nyingine ya afya kitatumika pia kutoa huduma za kufubaza kwa waviu. Kituo hiki pia kitakuwa kitovu cha uelimishaji wa wananchi wote kujiepusha na maambukizi mapya ya VVU. Serikali inaendelea kuhamasisha wadau wote wa maendeleo ya ndani na nje ya nchi waunge mkono juhudi za serikali kuhakikisha kuwa malengo ya kutokomeza VVU na ukimwi yanafikiwa. Sekta ya kazi na ajira, na hasa kwenye uwezeshaji wa wahitimu. Mheshimiwa Spika, mpango wa pili wa maendeleo ya taifa unatafsiri maelekezo ya ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kwa kuweka maeneo mahususi ya kuwezesha vijana wawe na ujuzi stahiki na kuajirika au kujiajiri katika soko la ajira la ndani na nje ya nchi, hivyo ili kuwezesha vijana wawe na ujuzi stahiki. Katika mwaka wa fedha 2016/17, serikali ilianza kutekeleza programu ya taifa ya miaka 5 ya kukuza ujuzi ambayo imejikita katika maeneo muhimu yafuatayo. Moja, tunatoa elimu ya mafunzo ya kukuza ujuzi kwa njia ya uongezi apprenticeship, ambapo mhusika anatumia 60% muda wa mafunzo akiwa kazini na 40% akiwa darasani. Mbili, kutoa mafunzo ya ujuzi na uzoefu kazini internship kwa wahitimu wa ngazi mbalimbali za elimu, na mafunzo haya hususani kwa vyuo vikuu. Tatu, kutoa mafunzo ya urasimishaji ujuzi uliopatikana nje ya mfumo rasmi wa mafunzo. Kwa kutumia vyeti hivyo wanaweza kujiendeleza kielimu, kuboresha huduma wanazotoa na kutafuta ajira. Nne, kutoa mafunzo ya kukuza ujuzi kwa walio kazini. Mafunzo haya yanawalenga walioajiriwa na wale walioajiri katika sekta rasmi na isiyo rasmi vile vile. Mheshimiwa Spika, napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa tangu tuanze kutekeleza programu hii katika mwaka wa fedha 2016/17 tumetoa mafunzo kwa jumla ya vijana 11,492 katika fani mbalimbali kupitia vyuo vya umma, binafsi na makampuni mbalimbali. Mheshimiwa Spika, kati ya hao vijana 3,000 wamepatiwa mafunzo ya kubuni na kutengeneza nguo kwa kutumia teknolojia ya kisasa kupitia viwanda vya Tuku kilichoko Dar es Salaam na Mazava kilichoko Morogoro. Taarifa tulizo nazo zinaonyesha kuwa zaidi ya vijana 2600 wameajiriwa na wanafanya kazi kwenye viwanda mbalimbali. Mheshimiwa Spika, katika mwaka huu wa fedha 2017/18 serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi imetoa fursa za mafunzo mbalimbali ya vitendo, na kwa hiyo tumeshirikiana kwa pamoja na waajiri, sekta binafsi na Baraza la Taifa la Biashara ili kufikia mwaka Disemba, mwezi Disemba vijana wote wawe wamepatiwa fursa ya mafunzo katika maeneo ya kazi zao. Aidha, katika kujenga ujuzi wa vijana kushiriki kwenye shughuli za kilimo, tumeshirikisha wakuu wa mikoa yote na kuwaelekeza waandae maeneo ya kujifunzia vijana hao kwenye halmashauri zao na mikoa yao. Ofisi yangu imefikia hatua imefika katika halmashauri zote za mikoa hii ili kujiridhisha kuwa imetenga maeneo kwa ajili ya kujenga vitalu, vyumba vya kufundishia na maeneo muhimu yatakayowasaidia kupatia elimu. Mafunzo haya yataanza rasmi mwezi Disemba mwaka 2017 katika halmashauri zote zilizowasilisha maombi. Mheshimiwa Spika, naomba nichukue nafasi hii kutoa wito kuhakikisha bunge lako tukufu kwamba serikali itahakikisha kuwa sekta zote za kipaumbele kama ilivyobainishwa katika mpango wa maendeleo wa miaka 5 zinapata nguvu kazi yenye ujuzi stahiki kukidhi mahitaji ya soko la ndani na soko la nje. Tuna vijana wengi waliomaliza vyuo vikuu waliomba kushiriki mafunzo ya vitendo na kupata uzoefu wa kazi. Nataka tuhakikishie kwamba wote walioomba watapata nafasi ya kushiriki kikamilifu. Natoa wito kwa waajiri watoe nafasi zaidi kwa vijana wetu hawa kujifunza kwa vitendo, na serikali itaendelea kugharimia mahitaji ya msingi ya vijana hawa wakati wa mafunzo yao. Sekta ardhi. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi inatekeleza mpango wa taifa wa matumizi ya ardhi nchini na sheria ya upangaji mipango ya matumizi ya ardhi sura namba 116. Katika utekelezaji wa sheria ya mpango huo, hatua mbalimbali zimechukuliwa ikiwa ni pamoja na kuandaa mpango wa matumizi ya ardhi ya kikanda kama vile SAGOT na mpango wa matumizi ya ardhi kanda ya kaskazini, kutoa mafunzo kwa halmashauri za wilaya 110 kuhusu uandaaji, utekelezaji na usimamizi wa mipango ya ununuzi wa ardhi. Mheshimiwa Spika, Natoa wito kwa Wizara ya Ardhi kuendelea kushirikiana na halmashauri zote nchini kuhakikisha kwamba zinakuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi na kupima ardhi yote kwenye halmashauri za wilaya kwa kuzingatia mipango hiyo. Sekta ya maliasili na utalii. Uendelezaji utalii. Mheshimiwa Spika, utangazaji utalii unaongozwa na mkakati wa miaka mitano ya utangazaji utalii wa nje, International Marketing Strategy, ya kutoka mwaka 2013 mpaka 2018, ambao ulitayarishwa kwa kushirikiana na sekta binafsi. Kwa mwaka 2016-17, Wizara ilibaini vivutio vya utalii katika mikoa minne ya Rukwa, Katavi, Singida na Tabora kwa lengo la kuvitambua, kuviendeleza, kuvitangaza na kuvutia uwekezaji katika maeneo hayo. Katika kuongeza idadi ya watalii nchini, Wizara imeendelea kutekeleza shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuboresha miundombinu kwa kukarabati kilomita 2571.2 za barabara zilizo ndani ya hifadhi. Juhudi hizi zimesaidia sana kupata ongezeko la watalii wengi kutoka watalii 1,137,182 mwaka 2015 hadi kufikia 1,284,279 mwaka 2016, sawa na asilimia 12.9. Kuongezeka kwa mapato yatokana na utalii kutoka dola za Marekani bilioni 1.9 kwa mwaka 2015 hadi dola za Marekani bilioni 2 kwa mwaka wa fedha 2016. Mheshimiwa Spika, serikali ina mpango wa kuendeleza utalii nyanda za juu kusini ambako kuna vivutio vingi vya utalii, lakini pamekuwepo idadi ndogo ya watalii wanaotembelea ukanda huu ukilinganisha na ukanda wa kaskazini. Katika kutekeleza hilo, serikali imepokea dola za Marekani milioni 150 kupitia mradi wa Resettlement Natural Resources for Tourism and Growth kwa ajili ya kutekelezwa kuanzia mwaka wa fedha 2017-2018. Lengo la mradi huu ni kuongeza mchango wa sekta ya utalii katika uchumi wa kuongeza ubora wa vivutio vya utalii kwa kuboresha miundombinu ndani ya hifadhi, usimamizi wa maliasili na kuongeza faida kiuchumi kwa jamii zinazoishi kwenye maeneo kuzunguka hifadhi hizo. Hata hivyo, tunaimarisha matangazo ya vivutio kwa kuwaruhusu wakuu wa mamlaka za mapori kuanza kutangaza vivutio walivyo navyo kwenye mamlaka zao. Kazi hiyo watashirikiana kwa pamoja na Bodi ya Utalii Tanzania ambayo pia nayo inatangaza vivutio. Mheshimiwa Spika, ninamwagiza Waziri wa Maliasili na Utalii kuanzisha mamlaka ya fukwe za bahari, maziwa na mito ili kutangaza kuendeleza fukwe hizo, fukwe zote ili ziweze kupata pia na idadi ya watalii. Kwa sasa fukwe hizo hatuna shughuli nazo, hakuna shughuli yoyote inayoendelea, zimebaki kuwa ni maeneo yaliyotupwa. Lakini fukwe za bahari ni maeneo muhimu ambayo yataweza kutuletea mapato vile vile. Mheshimiwa Spika, katika jitihada za kukusanya mapato, serikali imeboresha mifumo ya ukusanyaji wa kutumia njia za kielektroniki, ambapo kwa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro mapato yake yameongezeka kutoka bilioni 60.1 kwa mwaka wa fedha 2014-15 hadi kufikia shilingi bilioni 102 mwaka 2016-17. Natoa wito kwa Wizara ya Maliasili na Utalii iongeze kasi ya kuleta mabadiliko katika sekta nzima ya maliasili ili iweze kuchangia zaidi kwenye uchumi wetu. Sekta ya mifugo, upigaji chapa mifugo. Mheshimiwa Spika, utambuzi wa mifugo kwa njia ya chapa ya moto ni utekelezaji wa sheria ya utambuzi, usajili na ufuatiliaji mifugo sura namba 104 na kanuni zake za mwaka 2011 ya GN kwenye GN 362. Madhumuni ya mfumo wa utambuzi wa ufuatiliaji mifugo kama ilivyoainishwa kwenye sheria hii ni kudhibiti magonjwa ya mifugo na magonjwa yanayoambukiza binadamu kutoka wanyama, na hivyo kuboresha afya ya mifugo jamii, kuimarisha biashara ya mifugo na mazao yote na mazao yake kulingana na mahitaji ya masoko ya ndani na kimataifa, na udhibiti wa uhamishaji wa mifugo kiholela. Mheshimiwa Spika, utambuzi wa mifugo unasaidia sana kutambua na kuboresha kosafu za mifugo, kudhibiti wizi wa mifugo na kusafirisha holela kwa mifugo kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kila bila kufuata taratibu zilizopo, na hivyo kuepusha migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi, lakini pia wafugaji na wakulima. Aidha, utambuzi utawezesha serikali kupata idadi ya mifugo ili kuwezesha serikali kupanga mipango ya kuendeleza sekta hiyo ya mifugo. Hatua za utekelezaji. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa zoezi la utambuzi wa mifugo upo kwenye hatua mbalimbali katika mikoa yote ambapo mamlaka ya serikali za mitaa 113 zimeanza utekelezaji wa zoezi hilo na zinaendelea. Hadi kufikia tarehe 15 Novemba, jumla ng'ombe 5,939,328 wameshapigwa chapa, ambao ni sawa na asilimia 30 kati ya ng'ombe 18,957,222 ambao wana umri sio zaidi ya miezi 6. Kwa sasa zoezi hilo linaendelea kwenye mikoa yote, na mikoa ambayo inasuasua katika utekelezaji wa zoezi hili la upigaji chapa ni ile mikoa yenye ng'ombe wachache, yenye ng'ombe ambayo bado hawajaanza kazi kama vile Arusha, Lindi, Mtwara, Tanga, Tabora na Shinyanga. Naomba nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wakuu wa mikoa maeneo haya kuongeza nguvu kwenye zoezi hili ili kukamilisha haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Spika, ng'ombe wanaofugwa kwa mfumo wa ndani, zero grazing, na katika mashamba rasmi ya mifugo wanakadiriwa kufikia 750,000. Hawa watatambuliwa kwa njia ya kuweka hereni kwenye masikio yao. Nitatoa wito, natumia nafasi hii Mheshimiwa Spika kutoa wito kwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi washirikiane na mikoa na halmashauri ili waweze kukamilisha zoezi la upigaji chapa kwa haraka, ili sasa mpango wa matumizi bora ya mifugo yetu na mpango bora wa mipango ya ufugaji iweze kuandaliwa. Kutenga ardhi ya mifugo. Mheshimiwa Spika, serikali katika juhudi zake za kuhakikisha upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya mifugo na kupunguza migogoro kati ya wakulima, wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi imeendelea kutekelezwa mikakati mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuendelea kuandaa mipango ya matumizi bora ya ardhi na kutenga ardhi kwa ajili ya viwanda na uwekezaji. Serikali imeamua kupata suluhisho la kudumu katika migogoro ya wafugaji, wakulima na wahifadhi wa mapori kwa kuainisha mipaka maeneo tengwa kwa kuweka alama ili kuwaondolea kero wananchi pamoja na kuzuia mifugo kutoka nje ya nchi. Natoa wito kwa wakuu wa mikoa na wilaya zilizo mipakani mwa nchi jirani kufanya doria mipakani kwenye maeneo hayo kubaini mifugo inayoingia nchini. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, nimalizie tu kwa kuwashukuru tena wote waliosaidia kufanikisha mkutano huu wa leo unaomaliza leo. Shukrani za pekee ni kwako wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika. Shukrani pia zimwendee Naibu Spika pamoja na wenye viti kwa kutuongoza vizuri sana katika kipindi chote cha mkutano huu wa 9. Aidha, naendelea kuwashukuru waheshimiwa wabunge wenzangu wote kwa michango yenu pamoja na miongozo yenu, lakini pia nakushukuru sana watumishi wote wa serikali waliosaidia kujibu maswali na kuwasilisha hoja ya serikali hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, kipekee kabisa namshukuru pia Katibu wa Bunge Dr. Stephen Kagaigai pamoja na watumishi wote wa ofisi ya Bunge kwa kufanikisha mkutano huu. Na washukuru wale wote waliokuwa na jukumu la ulinzi na usalama ili kuhakikisha kuwa mkutano huu unafanyika na kumalizika salama kama ambavyo tumeshuhudia leo tunamaliza tukiwa salama. Napenda pia niwashukuru madereva wote kwa kutekeleza wajibu wao wa kutuleta hapa, na tunaamini wataturudisha majumbani kwetu salama. Tunawaombea kufanya kazi hiyo vizuri. Ninawashukuru pia waandishi wa habari, naona mko pale, kwa kuhakikisha kuwa habari zetu zote hapa bungeni zinawafikia wananchi kwa namna mbalimbali. Mwisho ni washukuru wananchi wa mkoa wa Dodoma na hasa wa manispaa ya Dodoma kwa ukarimu wao wa kutupatia huduma zote muhimu wakati wote tukiwa hapa, na hivyo kukamilisha mkutano huu kuwa na mafanikio makubwa. Asante sana wana Dodoma. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii sasa kuwatakia wote waheshimiwa wabunge wenzangu na wote ambao nimewataja safari njema ya kurudi nyumbani wakati wote mkiwa mnarudi kwenye maeneo yenu ya kazi. Vile vile niwatakie Watanzania wote sikukuu njema ya Maulid kitaifa ambayo itafanyika mkoani Lindi wilayani Ruangwa kwa mara ya kwanza mwaka huu. Sikukuu njema ya Christmas na heri ya mwaka mpya 2018. Ninawaomba Mwenyezi Mungu atuvushe sote salama na atufikishe mwaka 2018 ili tuweze kukutana tena katika mkutano wa 10 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema haya yote haya, naomba sasa kutoa hoja kwa bunge lako tukufu kwamba sasa liahirishwe hadi siku ya Jumanne tarehe 30 mwezi Januari 2018 litakapokutana tena hapa ndani ya bunge hili saa 3 asubuhi hapa mjini Dodoma. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.